Katika sekta yetu ya utoaji haki, ilani imebainisha kabisa itahakikisha wananchi wanapata haki kwa gharama nafuu na kwa wakati. Wananchi wanapata elimu ya kisheria. Kwa hapa tunatekeleza ilani. Lakini niwakumbushe tu, serikali imara haishii tu kwenye ilani, haishii kwenye matamko. Jambo mahususi kama hili, serikali yoyote imara inakwenda inalitengenezea nyaraka muhimu za miongozo. Na kwetu sisi kwenye masuala ya msaada wa kisheria tuna sheria ya utoaji wa msaada wa kisheria. Ili swala la msaada wa kisheria lisiwe kama takrima, liwe ni haki inayotambulika kikatiba, ni haki inayolindwa kisheria. Kwa hiyo sheria hiyo tunayo, na ndio maana hapa tuna idara inayosimamia jambo hilo. Muundo katika wizara husika upo wa kutekeleza jambo hilo. Ni asili ya mwanadamu kuwa na kiu ya haki. Sasa wapo ambao wanaimudu kupata haki hiyo kutokana na elimu yao, kutokana na uwezo wao wa kiuchumi, kutokana na wapi wanaishi kijiografia. Walio mijini wengi kupata haki ni nafuu, sababu taasisi nyingi za misaada ya kisheria ziko mijini, mahakama nyingi ziko mijini. Wenzetu walioko vijijini hao wana kiu ya haki. Na Mama Samia Legal Aid Campaign ni pacha wa Tume ya Haki Jinai. Yale ambayo yamebainishwa na Tume ya Haki Jinai yanakwenda sasa baadhi yake kutekelezwa kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign. Imeshawafikia watu, wananchi wa Tanzania wanyonge walioko vijijini 495,552. 495,552. Lakini mpaka sasa naongea, kwa sababu toka ameongea serikali inafanya kazi. Takwimu tulikuwa nayo mpaka sasa, Mama Samia Legal Aid Campaign katika mikoa 11 imeshawafikia watu 775,119. Asilimia 49 ya ao ni wanawake na asilimia 51 ni wanaume. Imeshatatua migogoro, imeshaifikia migogoro kwa maana ya kupokea, kuisikiliza na baadhi yake kuanza utatuzi, migogoro 3162. Utatuzi wa hiyo migogoro 3162 imeokoa muda wa kutosha wa wananchi, imeokoa rasilimali fedha za kutosha wananchi, muda na fedha ambazo wananchi sasa wanazitumia kwenye kuleta maendeleo. Kwa hiyo unaona mpango huu kumbe mwisho wa siku unamsaidia mwananchi kuzalisha zaidi, kwa sababu migogoro itakuwa imekwisha. Programu hii ni mkombozi kwa wanyonge, ni mkombozi kwa wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili, wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mfumo mzima wa sheria. Kuna mwingine hata kulipia nyaraka moja ya sheria hawezi. Huu ni mkombozi. Mpango huu unamsaidia mnyonge kupunguza malalamiko katika sekta ya sheria na utoaji haki. Maanake nini? Wananchi 775,119 malalamiko yao Yamepokelewa, yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo tumewapunguzia adha ya kuendelea kulalamika, kwa sababu kulalamika nako ni kadhia. Kila siku mtu analalamika tu, analalamika tu, mwisho atapata msongo wa mawazo. Sasa programu hii inasaidia hivyo, lakini inapunguza sana mrundikano wa mashauri na kesi mahakamani na vyombo vingine vya haki. Yaani haya yote tunayoyafanya haya, mwisho wa siku tunataka tupate vitu viwili, tupate amani na maendeleo. Tarehe 24 Januari tunaanza Kigoma. Tunaanza Kigoma, na endapo Mungu atajalia, basi mimi na katibu mkuu tutakuwa Kigoma. Baada ya Kigoma, uzinduzi katika mkoa wa Kigoma ambao utaenda sambamba na mikoa ya Katavi, Tabora na Mtwara. Uzinduzi utafanyika tarehe 24. Tarehe 25 tutakwenda Geita. Uzinduzi utafanyika Geita. Na tumeweka mahususi Geita kwa sababu tunajua Wasukuma watani zangu wale migogoro ni mingi. Tarehe 29 Januari tutakwenda Kilimanjaro. Tutakwenda Kilimanjaro. Tutazindua mkoa ule muhimu sana, mkoa ambao unashikilia mlima mrefu kuliko wote barani Afrika.